Like you lost another one.
Mtazamaji wa Chief Marcel Media, karibu sana katika Lungu ya Mtaa. Leo tunahoji wananchi mbalimbali mtaani, tunazungumza nao, twende na
Mtazamaji, karibu katika Chief Masai Media Online TV, na hapa leo katika mada yetu tulikuwa tunahoji watu kuhusiana na mada ambayo inauliza hivi: wewe kama mwanaume ni mwanamke wa aina gani ambaye akikutongoza huwezi kumkataa? Na kwa mwanadada tunamuuliza hivi, ni kwa mwanaume wa aina gani ambaye akikutongoza huwezi kumkataa? Twende sasa kuwasikiliza wanachuo wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam.
Chief Marcel Media TV Online, karibu katika kipindi chako bora cha Lungu ya Mtaa. Hapa tunazungumza na wanamtaa kuhusu mambo mbalimbali yanayoendelea na nchi wetu kama ifuatavyo. Mtazamaji wa Chief Marcel Media TV, leo tupo kwenye kijiwe cha bodaboda tukiwa nataka kuzungumza na wanabodaboda kuhusu mada yetu ya Lungu ya Mtaa. Tunasema ni mwanamke gani ambaye ukiwa naye, yaani mwanamke wa aina gani, unataka mwanamke wa aina gani katika mapenzi yako? Jina lako mama? Mtazamaji wa Chief Marcel TV. Habari gani mpenzi mtazamaji wa Chief Marcel TV Online Media, leo tuko mtaani tumekutana na dada hapa. Dada, mambo vipi? Dada, kuna mada ya mezani katika Lungu ya Mtaa. Je, wewe kama
Mwenyewe ambaye ndo anahangaika mimi
ni mwanaume aina gani ambaye unapenda uwe naye katika awe na sifa gani?
Kiukweli mimi napenda mwanaume hustler, awe caring, sio.
Lungu ya Mtaa leo tukutana na mwanadada hapa. Je, dada yangu, kwenye Lungu ya Mtaa tunauliza swali hivi. Ni mwanaume gani ambaye ukimuona wewe au hauwezi kumkataa?
Gentleman, yani namuona mwanaume safi, gentleman.
Yeah.
Pia mwanaume mwenye mipango ya maisha, mpambanaji. Hivyo mimi hivyo ndio vitu ambavyo huwa naviangalia kwa mwanaume. Awe smart kiakili na kimwili, awe mpambanaji mwenye akili ya maisha, ndio mwanaume ambaye mimi nampenda zaidi.
Ni mwanaume gani ambaye haumuhitaji katika maisha yako?
Sipendi mwanaume mvivu. Sipendi mwanaume mvivu ambaye yani yeye hapendi kujishughulisha, kwa sababu kuna wanaume sasa hivi ambao hawapendi kujishughulisha, wapo na tunawaona. Kwa hiyo mimi mwanaume wa design hiyo siwapendi. Mwanaume kazi.
Okay, asante sana mtazamaji wa Chief Marcel TV. Hapa tulikuwa na mwanadada tuzidi kuhoji. Sasa hizi tunaendelea na kaka yuko mbele hapa. Jama, mambo vipi mzee?
Fresh fresh.
Mwamba ni mwanamke gani ambayo ukimuona, yani ni mwanamke gani ambaye ukimuona huwezi kumkataa? Huyu unataka nani katika mapenzi?
Na mwanamke ambaye anakia mafanikio kwangu mimi, napenda kwa sana. Naishi kizazi.
Unaishi kizazi sio? Ndio fulani kinyamwezi.
Mafanikio yote ambaye anakia mafanikio tuweze kupanda sehemu. Tusitegemeane kiukweli, kitu yani. Unajua
Jina lako nani mzee? Jitambulishe hapa Chief Marcel Media TV.
Mimi naitwa Eric Nuru Masebo, official DJ Sebo TZ. Hivyo.
Uhakika. Yo mtazamaji wa Chief Marcel Media, leo tupo hapa kitaani tunazungumza, tumeona kina dada hapa na Blaza Man. Tunaanza dada hapa, dada mambo vipi? Dada, kuna swali tumeweka mezani. Yaani wewe ni mwanaume gani ambaye ukimuona unasema huyu anafaa kuwa katika mapenzi? Mwanaume wa aina gani?
Nampenda mwenye pesa pesa. Mimi mwanaume mwenye pesa pesa sihitaji.
Unataka mwanaume mwenye pesa au sio?
Mwenye hela kwa sababu mimi mwenyewe najua kuzitafuta.
Asante sana dada. Jina lako nani? Kuna dada mwingine pembeni. Dada, mambo vipi? Dada, kama swali najua umelisikia. Yaani wewe ni mwanaume gani ambaye unamhitaji kwa nao katika mapenzi?
Sijalisikia.
Sababu mwanaume mwenye sifa za aina gani?
Awe handsome, anajipenda. Vichenicheni sio mbaya.
Okay, jina lako nani? Okay, asante. Pia kuna Blaza Man hapa. Mambo vipi?
Poa kama kawa.
Au sio? Mwamba ni mwanamke gani ambaye unamhitaji kuwa naye katika mapenzi?
Cha kwanza
Blaza Man hapa. Oya, mambo vipi?
Kama kawa mwanangu, nakwaje?
Fresh kabisa.
Yeah, nipange.
Mwanangu, leo kwenye lungu ya mtaa tuna mada inasema kwako wewe ni mwanamke gani ambaye mwenye sifa gani ambaye wewe unapenda kuwa naye kwa mapenzi?
Yaani mwanamke ambaye ananivutia mimi kwa haraka haraka ni mradi tu mweupe tu basi tayari.
Au mweupe tu.
Yaani awe mweupe.
Au sio?
Afu awe na kimvuto mvuto fulani hivi. So mradi amekuwa mweupe au sura kama mbuzi hivi miausho.
Itakuwa mieyusho.
Awe mweupe na awe analipa, awe na kishepu, sio na kishepu baridi, lakini awe mweupe na sura inapendeza.
Jina lako nani mwana?
Anaweza kanita kambuzi comedy.
Au sio?
Yeah.
Hatari sana. Oya, na blaza mwingine hapa. Mambo vipi kaka? Mambo vipi kaka?
Poa sana.
Kaka, kuna swali mezani linasema wewe ni mwanamke gani ambaye ukimuona hivi usema huyu anafaa kuwa katika mapenzi yangu. Yaani anafaa kuwa naye katika mapenzi.
Anafaa kuwa kwenye mapenzi ya mimi. Mwenye sifa nyingi, mwenye sifa ya kupenda kama kupenda, kabla ya kupenda akapenda, kabla ya kupenda ukapenda.
Kaka na mambo hatari sana. Jina lako hata nani kaka?
Mpaka ukaitwa Asfa Muhammad kidogo.
Hatari sana. The CEO. Model Media TV tupo na kaka hapa. Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida
Kwenye lungu ya mtaa tuna mada mezani inasemwa. Ni mwanamke gani ambaye ukimuona wewe ana sifa za kuwa naye katika mapenzi?
Mwanamke ambaye mimi namuelewa. Sure, mimi kwanza napenda mwanamke ambaye hana mambo mengi. Yaani hana mambo mengi. Unajua nikisema hana mambo mengi unanielewa.
Hapo nakupata.
Yaani hana mambo mengi. Sitaki kuona wanawake. Yaani kaa unaona mwanamke hapa anaongea sana ni make sense.
Domo mwingi yani.
Jina lako tu nani kaka?
Mimi naitwa Official Nzali Boy.
Asante sana kaka. Fresh. Twende kaka. Hustle Media TV na wana DSJ hapa au sio? Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Hii lungu, leo katika lungu ya mtaa tuna mada yetu tunasema hivi. Kama wewe gentleman, mwanamke gani ambaye unampenda uwe naye katika mapenzi yako sifa gani?
Mimi napenda Tomboy.
Au sio?
Kizazi yani.
Jina lako nani kaka?
Mimi naitwa Maestro Magician, kusema hivyo hujakosea yani.
Wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam, mwanafunzi hapa. Mwanafunzi wa DSJ, Chome, wewe katika lungu ya mtaa na mada, yani ni mwanamke gani? Yaani mwanamke gani ambaye unapenda uwe naye katika mapenzi na sifa gani? Au sio? Mwamba umetisha sana. Online tuko na dereva bodaboda. Kaka, mambo vipi? Kaka, habari za siku?
Salama. Poa.
Kaka, leo katika kipindi chetu cha Lungu ya Mtaa tuna mada inasema katika mahusiano ni mwanamke wa aina gani awe na sifa gani na unapenda ukiwa naye?
Yaani cha kwanza napenda mwanamke ambaye anajistiri. Mwanamke mwenye imani yani ya dini. Mwanamke ambaye nampenda mimi.
Asante sana kaka, asante kaka. Asante kwa kushiriki. Mtazamaji wa Chief Marcel Media TV Online, na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Lungu ya Mtaa kutoka mtaani. Ulikuwa nami mtangazaji wako Chief Joe, Public International Presenter. Asante kwa kusikiliza. Endelea kusikiliza vipindi vingine vinavyoendelea ndani ya Chief Marcel TV Online. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika TV yetu ya TV Chief Marcel Media Online.